Kama ilivyoada kwa Mchungaji Hananja, hawezi kutuacha hivi hivi, lazima atuvunje mbavu kidogo. Na hapa anazungumzia safari yake alivyoenda nchini Marekani, na ametembea zaidi ya state 10. Ikizungumzia state nazungumzia majimbo 10 ambayo ametembelea, na amesema na yeye ana uwezo wa kuongea zaidi ya lugha moja, yani anaongea Kilingala kutoka Kongo, anaongea kikabila chao, anaongea Kiswahili na Kiingereza. Na watu wengi walishangaa kwa yeye kwenda nchini Marekani kutokana na lugha, lakini akasema kwa kuwa wao walimuona kupitia lugha ya Kiswahili, hakuwa na shaka kwenda kuongea lugha ya Kiswahili huko anapokwenda, maana wanajua yeye anaongea Kiswahili. Na pia akazungumzia safari yake ya kusimamishwa uchungaji na akawa hana ushirika na vyombo vya habari jinsi vilivyomuinua na kuonekana na mpaka Marekani huko watu wakamfahamu. Huyu hapa Mchungaji Hananja akiwa anazungumzia kiundani kabisa, na amewavunja mbavu kabisa waandishi wa habari na kwa maneno yake. Kama mnavyojua, Mchungaji Hananja ni mtu ambaye hawezi kukuacha hivi hivi bila kukuvunja mbavu. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Huyu hapa Mchungaji Hananja, msikilize.
Ikiwa hatuoni moyo wa kiongozi aliye juu, moyo wa upendo, moyo wa bila ubaguzi, moyo wa visasi. Kanisa limejaa visasi wakati mwingi sana. Kwa hiyo heri Barton Mwakabonga ni kama mzazi wangu. Heri marehemu, heri Barton Mwakabonga. Watoto wake tunashirikiana. Niliishi nyumbani kwake, nililala kwenye nyumba yake. Mwezi mmoja Boko, Wazo akaniomba tena kurudi tena Wazo. Mwaka 94 hiyo. Ndio nikafanya Wazo mpaka 2001. Nimeoa nikiwa na miaka 40. Nilitamani kuwa padri. Nimeona ile changamoto za wazazi, nilitamani kuoa tena. Kwa hiyo padri wamesema hujasoma kwenye seminari zetu huwezi kuwa padri. Basi miaka 40 nikamuoa Dr. Rose, daktari wa wanadamu. Nikaoa miaka 40. Niliyompenda miaka 40, hamu ya kuoa pia inaisha. Kuoa kuna hamu na kuna muda. Nikaona huyu ndio ananitosha, umri wetu unafanana. Nikioa mtoto mdogo baadaye atakufuatana mimi atakataa, nikicheka kama nalia. Yeye anataka mambo ya ujana, mimi nataka mambo ya uzee, umri umekwenda. Naona hela yote anayotumia hata kujipamba, naona anafanya nini? Anaharibu hela. Mimi natamani kila hela ninunue tofali. Muda umekwenda. Na unajua kazi zetu za uchungaji, ukistaafu nyumba haijaisha. Tunapata tabu. Mimi nimeenda kumuona mwinjilisti kule mmoja Sangwe kastaafu, nyumba haijaisha. Ile hela yote ya kustaafu amemalizia nyumba na haijaisha. Sasa yani mwisho unajuta, nyumba hii haijaisha. Pale alipokaa anafanya kazi yule mtumishi amemtia fitina, wala hawajagwa vizuri. Ujue nyumba inategemea kuagwa kwetu kwa kanisa gani. Sisi kama kwa kanisa ambao watu wanauza madafu utaagwa na madafu na muhogo. Sasa utamalizia nyumba madafu na muhogo. Kwa hiyo ndio nimefanya baadaye wazo hili mwaka 2018, nikasema 2021 basi. Lakini nilifanya, nimetoka wazo hili mwaka 2001 kwenda Msasani. Nilipofika Msasani nimehubiri akina marehemu Bariaga, nini kina marehemu Alson Shuma. Akina Bariagati wapo mpaka leo, kina Frank Foy Mnazareti, washarika wa Msasani. Wakasema tafuta chuo popote utakusomesha. Ndio nikatafuta chuo cha kwenda, chuo cha uchungaji Teofilo Kisanji University Mbeya. Sisi ndio waasisi wa university ya Teofilo Kisanji Mbeya. Ilikuwa Moravian Theological College, baadaye ikabadilishwa ikawa Tek Biku. Tukakataa lile neno Biku, Bishop Kisanji University. Ikaonekana limebeba roho ya udini. Kwa hiyo tukaifanya Teofilo Kisanji University Mbeya. Nilipomaliza Mbeya nikapangwa mazoezi na mchungaji Willibrod Mastai mwaka 2004 Kunduchi. Nikafanya mazoezi na Mastai, na ndio maana namheshimu sana Mastai kama kiongozi wangu huyu. Sana sana Willibrod Mastai namheshimu sana. Nikafanya naye mazoezi pale, akanivumilia sana. Wengine alinikataa mtu mmoja. Aliposikia napangwa na mimi akanikataa. Na yeye baadaye akakataliwa, saizi hana usharika. Usimkatae mtu, auae kwa upanga atauawa kwa upanga. Usimkatae mtu utakuja kukataliwa ujue. Wewe akukatae nani? Alinifundisha mchungaji Isai Kiando, namkumbuka marehemu. Alisema Hananja, usikatae mtu. Wewe unamkataa mtu, Mungu atakukataa. Wewe utakataliwa na Mungu. Na kweli yule aliyenikataa hapo wazo hili, yeye naye na mwenzio alishirikiana, mwenzio alikataliwa pia. Mpaka kaandikwa kwenye magazeti. Naye kakataliwa, saizi hana ushariki. Willibrod Mastai akasema mleteni huyo mnayemuona muhuni huyo, mleteni kwangu. Akanitengeneza Willibrod Mastai pale Kunduchi. Ameniacha pale Kunduchi, nikapangwa ushirika wangu wa kwanza Kibangu. Kibangu ndio mwaka 2007. Eleweki kwenye maisha. Lakini kama kiko moyoni mwako, siku moja hicho kitu kinaweza kukulipa kwa safari yako ya maisha. Kwa sababu Mungu hubariki kazi ya mikono yetu. Habariki ndoto, habariki maono, kazi inayoonekana.
Na watu wengi wanafikiriaga maono na ndoto. Simama kwenye ndoto yako. Ile ndoto yako ionyeshe kazi gani unafanya hata ndogo. Maana Biblia inaandika katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Hata kama kazi ndogo, katika Mithali sura ya 14 mstari wa 25. Kwa mimi baada ya kuacha kustaafu kanisani mwenyewe kwa hiari, nikaingia, na kwa sababu nimefanya kazi ya kanisa maisha yote na nimeacha kazi kanisani, na watu ili upate nafasi kwenye makanisa yetu mpaka ualikwe. Lakini wakati mwingine watu wanaalikana kufuatana na urafiki. Mchungaji rafiki yake, mwingine ana taarifa mbaya juu yako, ana habari mbaya, hakualiki. Mwingine anaogopa viongozi wake, anasema huyu ana changamoto na viongozi wetu, hatumwaliki. Kwa hiyo mimi nikarudi kwenye madhabahu nyingine kabisa ambayo ipo huru, madhabahu ya media, madhabahu ya vyombo vya habari. Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa serikali yetu ya Tanzania kuruhusu uhuru wa vyombo vya habari, kuruhusu vijana kuanzisha media zao. Wenyewe wanaweza wakaona wanafanya jambo dogo kwenye maisha ya vijana wa online, vijana wa television wameanzisha kama jambo dogo, lakini kusema kweli wamewainua watu wengi katika maisha haya. Watu wengi sana walistahiki kupata mrejesho mkubwa sana kwa kazi ambayo kubwa wameifanya. Wamewainua watu, wametoa elimu kwa watu, wamesaidia watu kutoka hatua moja kwenda nyingine, wamesaidia watu kujulikana kwa njia yoyote ile. Sasa kujulikana kunawezekana kukawa kwa uzuri au kwa ubaya, vyovyote vile. Mimi mmoja wapo ambao ninawashukuru sana vijana, watu wa vyombo vya habari. Nawashukuru sana watu walikuwa wanakuja kuzungumza na mimi, na Mungu aliruhusu. Mpango wangu ulikuwa kuwafikia watu. Sina kanisa. Wakati mwingine siwezi kualikwa. Kuna mahali unaalikwa, kiongozi anasema huyo amesimamishwa, huyo ametengwa, unaondolewa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nilifanya huduma Kariakoo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, simu ikapigwa kutoka kwa viongozi, muondoeni huyo ametengwa, wakati nina usharika ujue. Kwa hiyo watu wanaogopa kukualika, wanaona hiyo ni kama kirusi cha Ebola kitatuvurugia maisha. Sasa media ikanipokea bwana. Yani media imenipokea miongoni mwa ninyi, mkanipokea, nikafanya huduma kwenye media. Watu wakaniona duniani, ndio chanzo cha kualikwa Marekani. Sio vivi hivi, mimi nimefanya kazi miaka 28 ya ajira. Sikujulikana hata Chalinze, walikuwa hawanijui watu, sio Marekani, hata Chalinze, hata Mlandizi, lakini watu walinijua baada ya media ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo historia yangu inaanzia na media. Na wakati naanza kuzungumza na vyombo vya habari, kuna watu walinivunja moyo sana, wakasema sasa unatoka kwenye mstari. Mwingine akaniambia vibaya kabisa, maneno mabaya, huyu mzee haeleweki, matusi, wakawatisha familia yangu, huyu atakamatwa, anatoka, anajidhalilisha. Lakini hawakujua Mungu kupitia hizi media ndio safari yangu ya maisha. Nikawafikia watu wengi, sio Amerika tu, UK, Qatar, Finland, Denmark, Ubelgiji, watu wananipigia na wanatamani kunialika huko kwenda. Staili yangu ya kuzungumza watu wengi walinibeza, wanazungumza comedy, kila mtu ana namna yake ya kufikisha ujumbe. Ujumbe hatufikishi kwa njia moja. Yesu alikuwa na njia yake, Paulo alikuwa na njia yake, Petro na njia yake. Kuna mitume hawakuwahi kuzungumza ujue, wanafunzi wa Yesu hata mmoja hakuwahi kuzungumza, wengine kina Mathayo hatukuwahi kusikia wakizungumza popote. Lakini waliandika, tunasoma maandiko yao. Kwa hiyo kila au kwa watu wakanikejeli sana watu, lakini ndio hiyo nafasi nilipata kwenda nje, ndio ilinifanya niende nje. Nilialikwa, sio kana kwamba watu wale walinifahamu, waliniona kwa macho, hapana, waliniona kwenye media. Na kweli nilibarikiwa kwenda kule, nikakuta kwenye YouTube clip zangu ni nyingi mno, watu wananifahamu nje ya nchi kuliko vile ambavyo nimetarajia. Kwa hiyo nikaitwa na mchungaji Mwalilino Minnesota Minneapolis, ndio niliitwa, nilialikwa hiyo barua ya kualikwa kwenda kule. Nilipofika Minnesota, state nyingi zikajua nipo Marekani, zikaanza kunialika. State ya pili iliyonialika ni Chicago.